KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Bana, mambo ni aje mdau wa KASACO Media? I think unaelewa kazi zangu nazozifanya na unazikubali sana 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 sana. Bila kusahau kuwa mimi naitwa Black Beauty na nipo mpirani kama unavyoona kimazingira, shamra shamra nyingi sana, mbwembwe nyingi, pelekeketa nyingi sana. Na nipo na shabiki wa ABE. Shabiki wa ABE. Tutakwenda kumsikiliza ni kitu gani anakwenda kutuambia kuhusiana na mchezo wa siku kama ya leo. Ya hivyo ni habari.
Mzuri, fresh kabisa.
Uko poa? Nani wa kuitwa?
Mi naitwa DRC sura mbaya.
Ah, jamani kwani umejiita hivyo?
Mi naita DRC kwa sababu mi kwanza ni mtoto wa Mkongomani. Kisha hapo ya pili unakuta sura yangu mi mwenyewe ndo hivyo hivyo yani.
Kwa una sura mbaya.
Sana.
Unaweza ukavua hichi kidude tukuone vizuri.
Navua sana.
Aha. Hemu mdau wa KASACO Media mwenyewe uta comment hapa. Je, huyu ana sura mbaya kweli au ndo hivyo tu ni jina ambayo amejipea kama swaga fulani? Kwa hiyo una uhakika ni watu wangapi ambao washakwambia kuwa wewe una sura mbaya?
Nikisema mashabiki zangu wananitaga sura mbaya, so na mimi nikaona kuniita sura mbaya sio tatizo, na mimi nikajipanga hiyo hiyo sura mbaya, waendelee na niita sura mbaya.
Na hiyo sura mbaya wamekuita wakimaanisha kweli una sura mbaya au ni swaga tu fulani sura mbaya kama jina mengine tu?
Ni swaga. Tunaona kila mtu iko na swaga yake. Kama Gatuso anapiga, tunajikuta na mimi napiga sura mbaya, yani unyama.
Au sio? Ila wewe unajikubali kuwa wewe ni handsome.
Kujikubali kuwa handsome.
Wewe ni handsome.
Kidesign fulani najikubali sana. Juu ukipita mbele ya supo ukimwambia jambo dada, unampa kwanza kama sinyale hivi atakubali tu.
Au sio?
Yeah.
Na vipi nikikwambia kuna sister mmoja yule pale anatuangalia, yule pale ukamuita tu kwa sura yako hiyo, atakubali kukusikiliza kwa sura yako hiyo au inakuwaje?
Ça dépend sasa na fie. So unajikuta fie mwingine ukimuita kama mpenzi wake yuko pale anatia kama brand vile. Yeah, fasi ya hivi kila mtu anachukulia brand kidesign fulani.
Mimi nilitaka ujaribu kama itawezekana.
Kujaribu kidogo. Kumuita tu.
Yeah. Yaani ufike tu pale nini? Umwambie sister, samahani, nahitaji kuongea na wewe. Yaani hivyo tu tuone kama atakubali kweli kwa sura yako hiyo au vipi? Maana kuna wengine waga wanaangalia, yeah, I say huyu kaka kweli anaita. Of course ngoja nimsikilize. Hivyo.
Basi matunda kujaribu sio mbaya, ila kushinda ndo mbaya.
Yeah. Haina shida ndugu mtazamaji wa KASACO Media, anahitaji ajaribu hichi kitu.
Yeah.
Kwa sababu anajiita sura mbaya, lakini ukimchekishia kwa upande mwingine ni he is so handsome, wanakuambia hivyo Waingereza. Ni handsome. Kwa hiyo nataka hajaribu, Kuna mdada yote yule utakayemwona pale kuna mabinti wengi. Kwa hiyo nitaka uende. Nitampa mic, ajaribu bahati yake kweli yeye kwa anavyojiita ndo alivyo kweli au itabaki kuwa swaga tu. Hivyo chukua mic hapa.
Haya. Basi matunda. Jambo dada. Uko sawa? Samahani kidogo tuongee. Unaweza sogelea huko kidogo tuongee na wewe.
Wapi?
Hapa hivi.
Ni vya nini kwanza?
Atusogelee kidogo utaelewa baadaye.
Ati afunga.
Uko mshabiki wa timu gani?
Mimi sio abe, mimi ni wa Jetro.
Wa G3. Basi inaweza kuwa vizuri tukiongea kidogo.
Tafuta baabe, ndo dabi hiyo.
Basi matunda. Hamna shida dadake. Haya.
Ya, tupe mrejesho imekuwaje?
Nilikuambia kila mtu anajichukulia na brand kidesign fulani.
Ko walionyesha brand kubwa sana.
Yeah, anasema mpaka awe mshabiki wa Ben ndo anaweza akasogea kuongea na mimi.
Jamani, kwa wewe ni kitu gani umejifunza hapa?
Kitu yenye mimi najifunza hapo, unajikuta kila mtu ana iko na comportement yake gisi anaishi kwao. So mimi napendaga kucheka na kila mtu sababu najua gisi mimi naishi nyumbani kwetu. So unaweza ukajikuta mimi naenda anawaza kama anamtongoza vile, yeah, sababu alishapita na wakubwa kunizidi, so I make sense kabisa.
Au sio? Do you have a girlfriend?
Una mchumba
Na kamshafti kamoya hivi, ila sina mchumba.
au sio? Okay, ni sawa, tuingie kwenye michezo zaidi. Vipi kwa upande wa timu yako au kwa upande wa mchezo wa siku kama ya leo unaonaje? Au nyie kama mashabiki au kama shabiki? Kwanza tuanze na hapa, wewe ni shabiki sugu au wa kawaida?
Mimi ni shabiki nikisema wa kawaida, sababu sijagawa kiivo. Unaona, sijagawa kiivo.
Kwa hiyo ni wa kawaida.
Ila yeah. Naweza nikasema wa kawaida sababu nilishashuhudia mache nyingi nyingi, so unajikuta nikapendezewa na hii timu sana, na unajikuta tena mimi naishi mwa village, yani matunda tu.
Wow, okay, ni sawa. Vipi wewe kama shabiki wa kawaida ambaye unaelekea kuwa sugu? Tuweke hiyo hapo. Unasemaje kuhusiana na mchezo wa siku ya leo?
Mchezo wa siku ya leo kivyangu mimi naweza sema timu yetu itaganye sana. Itaganye juu na wakubali sana. Ya, na wakubali sana, tutaganye.
Na unahisi mtatoka na mabao mangapi?
Tukitoka na bao nyingi zitakuwa 3 vile. Ya, 3-1.
3-1.
Ya.
Na mmejipangaje? Wachezaji wako wako sawa?
Wameshiba kinoma yani. Wameshiba sana.
Na vipi ikatokea wakawafelisha hayo mabao ambao unasema sijui 3-1 au 2-1 yakawa ndio nyie mmepigwa hizo 2-1, itakuwaje?
Hatuwezi kata tamaa. Hapana.
Isipokuwa mtafanyaje?
Hapo tunawatia tu morale. Tunajikia tunawatia morale, wanaendelea tu kupambana. Juu kisha sema eti mulifeli hapo nini na nini, unawakatisha tamaa. Na hiyo kiupande mwingine haiko sawa. Ilifo kuwatia morale juu waendelee tena na pambana. Yeah.
Big up sana. Okay, ningetaka uambie mashabiki zako pia mashabiki zenu ambao wanawatizama kwenye TV, so sio kila mtu ambaye anakuja mpirani. Kwa hiyo nitaka uambie neno moja tu ukiwa hapa. Unawaambia nini wale mashabiki ambao wanakutizama sasa hivi?
Mashabiki ambao wananitizama sasa hivi, sema waendelee tu natazama, sababu klabu yetu mimi naiamini sana. Hii klabu naiamini sana. Ndio maana nimekuja mpirani kushuhudia goli yenye tutapiga leo. Nasema mashabiki waendelee na angalia tu, itakuwa unyama sana.
Wow.
Yeah.
Ni vizuri sana mdau wa Kasaco Media. I think umeelewa mwanzo mpaka mwisho. Nipo na shabiki kindakindaki. Kama hivyo ameelezea mambo mengi sana kuhusiana na timu yake itakwenda kushinda. Ushindi ni wa kwao leo.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.